Mwanaume kama una ndevu sasa wewe si Sarafina tu.
Kwa hiyo imebidi ujitofautishe.
Kabisa kabisa.
Haiwezi. Hivi ndevu zako ulivyoweka hivi ni ulinzi wa pua au?
Naam. Simuuliza swali ambalo sijawahi kuulizwa kabisa. Na sasa mimi kufuga hizi kwa mujibu wa kazi zangu, kazi yangu mimi sitaki kufuga ndevu. Kazi yangu sio hii. Sitaki kufuga ndevu.
Okay.
Sasa ambayo ndevu ambazo unaweza kuzifuga kwa sababu maalum ni hizi peke yake.
Ah, na wewe unapenda ndevu
Sasa nitaka ziwepo hizi, lakini pia kwa sababu maalum haitakiwi.
kwa sababu ya kazi hiyo nyingine.
Hizi kulingana na kazi zangu sitaki kuwa na ndevu za hizi zingine. Kwa hiyo ibidi kwa sababu maalum ndio unaweza kuruhusiwa kuwa na hizi. Ndio maana unaona na hizi peke yake.
Mi nilikuwa najiuliza siku zote sasa kwa nini dokta ana sharubu peke yake?
Kwa sababu siruhusiwi kuwa na ndevu kabisa, lakini hizi angalau kuwa na kwa sababu maalum, eh?
Ah. Lakini wewe unapenda ndevu.
Sasa mwanaume kama una ndevu sasa wewe si Sarafina tu.
Kwa hiyo imebidi ujitofautishe.
Kabisa kabisa.
Haiwezi kuwa sawa.
Kabisa kabisa kabisa. Naam, kabisa kabisa.
Okay.
Lakini kwa kumalizia labda nyie nitoe la mwisho labda kwenye yale mambo niishie matano, labda tufanye sita hivi ili mambo yawe vizuri kabisa.
Dokta, mimi nimefurahi sana. Oh yeah. Matano ya. Sawa.
Mwanaume ambaye unasema upendi kula ugali, wewe ni mama chanja au wewe ni diva kabisa. Mwanaume yeyote ambaye unasema kabisa kwamba wewe hupendi kula ugali, wewe ni diva au ni mama chanja. Kwa sababu mwanaume yeyote, ili mwanaume kamili, unatakiwa ule nafaka. Kwa sababu mwanaume anapokula nafaka, kwanza ni complex sugar. Halafu pia zina fiber na nyuzinyuzi na kusaidia usiwe mnene sana. Nafaka zile waga zinasaidia mwanaume kuzalisha vichocheo vya kiume vya kutosha.